Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwani yetu ya khutba ya leo ni kumcha yeye Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na tabia nzuri, tabia njema. Lakini taqwa Allah, mtu ambaye anakuwa na sifa ya tabia nzuri ni aliyepata sifa ya taqwa Allah. Lakini mahalu shahid alyawm ayuha alahibba, tutaongelea thamarat, faida ambayo inapatikana ukiwa na hii almuamala at-tayyiba wa husnul khuluq, kwa sababu maudhui ya taqwa Allah, kumcha yeye Mwenyezi Mungu, ni maudhui nzito, na hii alkhuluqul hasan, tabia nzuri, na hii muamala tayyiba pia ni maudhui nzito. Lakini nikichukua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa aktharu ma yudkhilu nnas aljanna, ile kitu ambayo inapeleka watu peponi sana, alisema ni taqwa Allah wa husnul khuluq. Aliweka pamoja kwa kusema ni kumcha yeye Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na tabia nzuri, kumaanisha ya kwamba haya ni mambo mawili ambayo yanaambatana. Hauwezi kuwa na husnul khuluq ikiwa hauna taqwa Allah, na hauwezi kuwa na taqwa Allah ikiwa hauna husnul khuluq. Ikhwani fillah, hii dini ni kamili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka khairi nyingi na kuifanya asbabu za kuingia janna nyingi mno. Unaweza ukachukulia jambo fulani dogo sana, wa huwa inda Allahi adhim. Alhusnul khuluq, tabia nzuri, ni sifa ya anbiya, ni sifa as-salihin wal atqiya, ni sifa ya waja wema. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni kiigizo wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashamsifu katika Qur'an, na masahaba ridwanullahi alayhim washashuhudia, na sisi hatuna budi bali kumfata yeye Subhanahu, bali kumfata yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alqudwa alhasana, kiigizo bora zaidi wa kufatwa. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, lakini ni kwa kina nani? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya 3 Suratul Qalam, akimsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anasema hakika ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko na khuluq adhim, zito. Na Aisha radhiyallahu anha wa ardaha alipoulizwa na masahaba ridwanullahi alayhim, kaifa kana khuluq an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alisema radhiyallahu anha, kana khuluquhu al-Quran. Tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni tabia ya Quran, anafata kile anachoamrishwa na Quran na anaepukana na anaenda mbali yale mambo ambayo Quran inakataza. Ikhwani fillah, hii tabia nzuri ya muamala tayyiba na hii khuluqul hasan haitaki nguvu. Wewe kuwa na tabia nzuri ni mujarrad ya wewe kuamiliana na watu muamala wema, ukawa na uso wa furaha, unaishi na watoto wako na mke wako, mzazi wako bila tashwishi wala bughdha.
Unaishi na wao kwa furaha, hauna wajhun ma'bus, una wajhun mubtasim. Katika hadith iliyo katika Tirmidhi iliripotiwa na Abi Darda radhiyallahu anhu warda, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyamah min husn alkhuluq, hakuna kitu kizito zaidi siku ya Kiyama kwa mu'min kushinda husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri. Unajua yaumul hisab wa yaumul mahshar, ambayo kila mtu atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullakum satuhasabun ala ma ta'malun, katika zile a'mal zako ikichukuliwa ile al-amal ya husnul khuluq, hii tabia nzuri na hii amal ya kuishi na watu kwa uzuri na hii khuluqul hasan, ile mizani ikiwekwa inakuwa nzito. Na katika hadith ya Abu Huraira radhiallahu anhu ardah iliyo katika Sahih Tirmidhi, alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, alisema taqwa Allah wa husnul khuluq. Na alipoulizwa aktharu ma yudkhilu an-nas an-nar, alisema alfamu wal farj. Mdomo huu tuko nao na tupu letu, hizo vitu ikhwani fillah zinakupeleka motoni. Na ukimwogopa yeye subhana na ukawa na tabia nzuri, basi wewe unakuwa min ahli aljanna. Hiyo ndio ile kitu inapeleka watu peponi sana, ni akthar af'alu tafdhil. Kitu kinapeleka watu janna kwa wingi ni kuwa na ile muamala at-tayyiba, na ile mambo ambayo itapeleka watu motoni ni mdomo, alisan. Unaongea vibaya, unasengenya, unatukana, huu mdomo na huu ulimi inakupeleka pabaya. Na ile tupu ikiwa huitumii kwa ile halal, basi nayo ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama. Na katika hadithi nyingine ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ardah iliyo katika Tirmidhi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, yule ambaye imani yake imekamilika katika mu'minin ni yule ambaye amefanya khuluq yake, tabia yake ni ahsan zaidi. Ikhwani fillah, ikiwa hivi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akashamsifu katika Qur'an, katika sifatul muttaqin ya waja wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al Imran aya 133 alipoelezea katika sifat mpaka aya 34, 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu waja wema na muttaqin, wale wacha Mungu. Na sifat katika miongoni mwa sifa zao ni kwamba ni watu ambao wanasamehea watu na wako na muamala tayyiba ma'a nas. Anasema Jalla Subhanahu, alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Katika sifat ya wale ambao ni muttaqin Wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanaotoa fi sarra wa dharra, wale ambao ni kadhimina alghaidh afina anin nas. Mtu anaweza kulipiza lakini anasamehe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda muhsinin, wale ambao wakifanya kosa, wakiingia katika fahisha minadhunub wal kabair, wanajikumbuka na wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhakarullah, kisha fastaghfaru lidhunubihim, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na je, kuna yeyote anayesamehea madhambi isipokuwa yeye Jalla Subhana? La. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao waja wema hao wenye kutubu wakikosea, wenye kusamehea watu, basi malipo yao ni maghfiratun min rabbihim wa jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Allahumma ij'alna minhum. Ikhwani fillah, katika miongoni mwa faida inayopatikana mu'min akikuwa na muamala tayyiba na tabia nzuri ya kuishi na watu na kuwa na tabia njema kivyake, ni hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu wa ardah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama. Akiwauliza masahaba, je, mnataka mkuwe karibu na mimi yawm alqiyama? Majlisan, unakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almaiya maa rasuli sallallahu alayhi wasallam. Je, kuna mtu yoyote ambaye hataki kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yawm alqiyama? La, kila mu'min anatafuta fursa ya kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwa karibu na yeye siku ya Kiyama. Basi ukuwe na husnul khuluq, ukuwe na hii tabia nzuri. Yeye kashasema katika hadith Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale ambao watakuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama ni wale ambao wako na tabia nzuri. Na katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, wal hadith fi sahih Abi Daud, hadithi sahihi imepokewa na Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saim al-qa'im. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna, kwa hakika, la yudriku al-mu'min, yule Muislam anapata kwa ile tabia yake wema na tabia nzuri akonayo, darajata saim alqaim, yani daraja na thawab sawia na yule mtu ambaye anafunga mchana mzima na anasimama usiku kucha qiyamu layl na mchana anafunga. Je, kuna ibada zaidi ya hiyo? Umefunga mchana mzima na ikawa unasimama usiku mzima qiyamu layl, kwa hiyo tabia yako nzuri tu uko na ajir kama huyu ambaye anafunga mchana na kusimama usiku. Wewe unaona anaifunga kila siku anakupita. Wewe unaona basi huyu anasali tahajjud kila mara, basi mimi pia siwezi kuamka usiku. Kuwa na tabia nzuri, kuwa na muamala tayyiba, ishi na watu kwa furaha na bashasha, wacha makasiriko ya kila muda, unagombanisha watu, fitna baina ya huyu na yule, unakuwa na mimi, unasengenya. Haya mambo yote ukiepukana nayo na ukakuja na hii muamala tayyiba na ukaishi na watu kwa furaha, kila mtu ana furaha na wewe akikuona. Hii ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema sahabiyun jalil, ma raani nabiyullah, ma raani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa tabassam.
Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuniona ila anatabasamu. Tangu lini wewe ukamwona mtu unatabasamu? Kila unayemuona unatabasamu. Huonekani ukiwa umekasirika, hauonekani ukigombanisha watu, kila mara wewe ni mtu wa furaha. Hii ndio sifa ya mu'min. Ikhwani fillah, thamarat na faida ni nyingi niliwaambieni katika hadith ya Abi Umama radhiyallahu anhu ardah, katika riwaya ya Abi Daud biisnadi sahih, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana za'imun bibaitin fi rabad aljanna liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa wa bibaitin fi wasat aljanna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha wa bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluqa. Hadith mahalu shahid, sisi tunataka kule a'la aljanna, daraja ya juu ya zaidi pale peponi ni ya nani? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi ni kiongozi wa nyumba ambaye iko kule peponi juu kabisa, kwa mtu ambaye alikuwa na tabia nzuri. Kuna bait fi wasat aljanna, kuna bait fi rabat aljanna, lakini hii ni baitun fi a'la aljanna liman hasuna khuluqa. Nani leo hataki kuwa fi a'la aljanna? Ikiwa hizi zote ni thamarat ya kuwa tuna muamala tayyiba. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimpatia wasia Muadh radhiyallahu anhu ardah, alimwambia ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ati alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hivi ndio alivyokuwa anafundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam masahaba wake, akiwaambia ittaqillaha haythuma kunt, ogopa Mwenyezi Mungu popote ulipo, fi sirri wal alaniya. Kisha anamwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya kibaya fatiliza kizuri. Ukimkosea Mwenyezi Mungu basi kuwa mwenye kujikumbuka umepotea, kuja na istighfar inaipangusa ile, inaipoteza. Innal hasanata yudhhibna sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Mazuri hasanat tunayofanya ikhwani fillah inakuwa yenye kufuta haya madhambi tunayofanya. Na kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekelea malaika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun raqibun wa atid, ambao wanaandika kila unachokitamka. Mja ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na kwa rahma yake Jalla Subhanahu anatuambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha waman jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Man jaa bil hasanati falahu khairun minha ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. Mtu akikuja na hasana kizuri kimoja unapata ashru amthaliha, mara 10. Waman jaa bisayyi'a, na yeyote yule atakayekuja na kibaya kimoja, fala yujza illa mithlaha, hapatiwi jaza, halipwi malipo isipokuwa hicho kikosa kidogo tu cha kibaya hicho hicho tu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha hawa malaika, huyu mu'min akikosea haiandikwi haraka haraka, unapewa muda, labda ukajikumbuka ukasema astaghfirullah. Kinyume na yule mu'min akikuja na nia ya kufanya ile amal na hajaifanya, basi anaandikiwa. Wewe leo uko na nia ya kutoa sadaka, umekuja msikitini, uangalia mfukoni hauna, Una nia kwenda haji wal umra, umefika kule airport pale ushaanguka, umeingia accident, ukagongwa, ukaenda ukazikwa. Haya yote mu'min akikuwa na niyatun khalisa wa niyatun saliha, kwa nia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa ile kitendo cha hasan ambayo alikuwa ameweka nia kuitenda, kinyume na ile kibaya wa sayyi'a ulitaka kufanya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wash-shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Thumma as-salatu was-salam ala khairil anam sayyidil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Ikhwani fillah, mwenye kutaka mauidha na mwenye kutaka nasiha, falquranu yakfihi. Na Qur'an ishatuelezea ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhu alquran, na sisi tunamfuata yeye na tunamuigiza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu kashatuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, na tumeambiwa wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu sam'an wa ta'a ya Rasulullah. Sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunampenda. Kwa hivyo kama mu'min muslim, ikiwa kiigizo chako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tabia yako ikiwa tabia ya Qur'an. Ishi na Qur'an, fata maagizo na amri unayoamrishwa na Qur'an. Epukana na uende mbali na mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha katika Qur'an na katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ayuha al-ahibba, i'lamu anna Allah Subhanahu wa Ta'ala amarakum biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun, faqala subhanahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر المسلمين المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين. اللهم عليك باليهود والصهاينة التي تقتل المسلمين المساكين والفقراء والأرامل واليتامى، اللهم عليك بهم. اللهم أرنا قدرة عجائبك يا حي يا قيوم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث، يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهاكم جل سبحانه عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.